Ninga ya KTN.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba familia ya marehemu Cecil Ouma imekanusha taarifa kwamba katibu mkuu wa masuala ya vijana na sanaa Fikirini Jacobs amewasiliana nao kufuatia kifo chake, ikisema hakuna mawasiliano yoyote yaliyofanyika. Wakizungumza wakati wa hafla ya kuwasha mishumaa kumwenzi marehemu, familia hiyo pia ililalamikia kucheleweshwa kwa uchunguzi wa kifo hicho na kukosoa uamuzi wa mahakama wa kumwachilia kwa dhamana ya shilingi 21,000 ama 20 mmoja wa washukiwa hao ambaye ni mlinzi wa katibu huyo.
We've not had peace because this process, we feel like it's slow. So all we need to ask the government to give us a fast process, because we feel like last week the bodyguard was given a very low bond. So I don't know what happened, but according to previous murder trials, I've never seen anyone go with a bond of 20,000. So I don't know what went wrong, but we need the government to help us on this matter. Now, this is the 11th day since Cecil died, but the PS has yet to reach my family. I don't know what the PS is thinking, but we as a family, we feel that they owe us a lot of explanation. So the best thing was to come out and tell us what actually happened, because we feel Cecil's murder was done in a very wrongful way.
5 bob these days.